Siyaasiyiinta Kilifi ee xulafada la ah xisbiga Paa ayaa ballan qaaday dadka deegaanka inay u soo iibin doonaan khamriga timirta haddii ay u codeeyaan doorashada guud ee ka qabsoomaysa dalka 9-ka Ogosto. Waxaa hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga Paa George, waxayna sidoo kale dadka deegaanka u sheegeen isku soo bax ka dhacay deegaanka Mtwapa ee ismaamulka Kilifi in ay suuqa u heli doonaan cabitaanka khamriga meel ka baxsan kauntiga haddii loo doorto.
Tarehe 7 mwezi wa 8 pombe yote tunanunua, ela tunaigula fumupe zo pesa musihale uchi mukalasha kwanza, mutarize ati mwapige kura, watu wapige kura kwanza, wasiwe pale Mangweni, sawa sawa. Tunampa pesa, pesa tutawapatia, lakini mufunge Mangwe ili tarehe 9 mwezi wa 8 watu wapige kura. Mutawapatia pombe watu bure, lakini awe amepiga kura, ni sawa? Aonyeshe alama ya kupiga kura ndio apewe pombe, sawa sawa. Kilifi yote, pombe yote itakuwa ya George Kithi, itakuwa ya nani? Uchi wosi tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, uchi wosi undakala wa noni? Undakala wa hani?
Tarehe 8 sote ule mnazi wote umekuja, tutaufunga na tutalipa, na hakuna mtu atauziwa mnazi. Watu wataenda kupiga kura, tukashinde, alafu ule mnazi wote watu wakunywe baada ya kura. Ni maiko. Kwa hivyo tarehe 9 na ile kufanyika, nyinyi askari kutuwasumbua, lazima tumpatie George Kithi na Paa yote, mapaa matano wapate hizi kura. Wakipata hizi kura, George Kithi atapata nguvu kupambana na wale askari.
Ni lazima serikali ya kaunti ya Kilifi, kwa sababu agriculture imegatuliwa na hii ni agricultural product, lazima mupitishe nyinyi wenyewe mswada wa kuifanya hii ni product marketable in the Republic of Kenya hii, na muanze kusaidia hawa kwa kutafuta market nje ya Kilifi. Ikiwa miraa inatafutiwa soko mpaka Kilifi, sisi tutatuma maofisa ambao watakuwa chini ya George Kithi wakatafute soko huko Meru ya mnazi pia.
Mutapatia kura mapaa matano. Mutapatia kura mapaa matano. Ukiingia kituoni asubuhi, sema nataka mapaa matano, yule rais jichagulie mwenyewe.